Habari?
Hello.
Habari mkuu.
Nzuri za kwako?
Salama salama, unazungumza na Mika Ndaba, mwandishi wa Millard Ayo.
Ndio.
Samahani nimekupigia simu mkuu usiku kwa usumbufu.
Eh.
Kuna hali ya tetemeko inaelezwa kwamba imetokea, lakini hata sisi miongoni mwa waandishi tumeihisi kwa nyakati kama dakika kadhaa zilizopita.
Eh.
Tukaona ukiwa kama mtaalam tukutafute usiku huu, labda pengine hilo kama ulishuhudia ama kuna nini ambacho kinaweza kikaendelea, na kwa upande wenu wataalam kuna kipi ambacho mnaweza kutueleza?
Okay.
Ndio,
Asili tetemeko limetokea maeneo ya limetokea baharini.
ndio,
Limetokea baharini, pwani ya bahari ya Hindi.
ndio,
Ilikuwa saa 2 dakika 13 nadhani.
ndio,
Sasa hatuwezi kujua madhara yatakuwaje.
ndio.
Ndio taarifa tulionayo kwa sasa.
Na labda pengine Watanzania kwa muda huu ambao pengine wana hofu na wengine wakakimbilia nje ya majengo yao, tunawaambia nini hawa?
Hapana, wanatakiwa watu wabaki ndani kwa sababu tetemeko lishatokea lile lishatokea, kura huwa linafuatia na matetemeko mengine madogo madogo. Kwa hiyo wanapaswa kubaki maeneo salama, wasipaniki wakakimbia kimbia, kwa sababu watu wanaokimbia kimbia ndio ambao huwa mara nyingi wanapata madhara, kwa sababu tetemeko linasababisha kudondoka kwa vitu, kudondoka kwa miti, nguzo za umeme.